Ni siku nyingine na ni wakati mwingine tena, tuko hapa katika mtaa wa Mlenda ambao upo ndani ya kata ya Ipuli. Tumefika hapa, mpenzi mtazamaji wa CG Online TV, na kukutana na wanandoa wawili ambao hawa wana miaka takriban 16 wapo kwenye ndoa, lakini pia umri wao ni takriban miaka 80 na kuendelea. Tumefika hapa na kuona namna ambavyo maisha yao yalivyo, namna ambavyo wanavyoishi, lakini pia namna ambavyo tunaona majirani wanakuwa nao karibu kwa kuweza kuwasaidia. Na kama jinsi ambavyo tunamuona mzee wetu hapa, yeye ni mlemavu na ndivyo jinsi ambavyo alizaliwa hivyo. Lakini pia tuko na mama yetu pia ambaye yeye anavumilia na hali yote ya kuwepo naye hapa kwa miaka hii ambapo wako hapa. Na ukiangalia namna ambavyo nyumba wanaoishi ikinyesha mvua ni mtihani kidogo, lakini kwa sasa tutapata nafasi ya kuwasikiliza namna ambavyo watakavyozungumza yale ambayo wanayo kutoka moyoni mwao. Mimi naitwa Waitume Mashaka kutokea CG Online TV, lakini pia nyuma ya kamera yupo Lukungu TZ. Tuko hapa na kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji unapata kufahamu kile ambacho kipo katika eneo hili. Kwa sasa tuzungumze na bibi yetu ambaye yuko hapa, atatuelezea namna ambavyo maisha yao yalivyo mpaka sasa ambapo wako hapa, namna pia ambavyo wanapopata lishe ya kila siku, lakini pia namna ambavyo wanavyopata mavazi yao. Haya yote pia tunayafahamu tukiwa hapa hapa katika eneo hili. Kwa sasa tuko na bibi yetu huyu ambaye anatusimulia yale ambayo wanakabiliana nayo kila siku wanapokuwa wanaamka. Bibi, shikamoo.
Marahaba baba.
Kwa jina unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma nani?
Mwajuma Maganga.
Okay, Mwajuma Maganga, tuelezee hali halisi ya maisha yenu iko vipi mpaka sasa?
Maisha yangu ya kuhangaika tu na mme wangu, hakuna chochote, na nguo hamna, chakula hamna, tunasaidiwa na wanjengo tu ndo tule sie, hata chai na sukari hiyo mpaka watupe wanjengo.
Wakati unaoana na mume wako mlikuwa mnaishi katika maisha gani?
Tulikuwa pole pole tunakula hivyo hivyo kidogo kidogo, si mwenzangu mlemavu na mie nilimbali mme wangu.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani au ulikuwa unajishughulisha na kitu gani hasa cha kuingizia pesa?
Nilikuwa nalima lima hivi hivi na mabugolo na twangaga ndo nipate kahela ka sukari na wajirani ndo wananisaidia.
Lakini
Sasa hivi nguvu zimeisha na mme wangu.
kwa sasa huwezi kufanya shughuli yoyote wala huwezi kutwanga huo ugoro kwa ajili ya kujipatia pesa.
Hamna, hamna baba, kuchota maji wananichoteaga wanzengo, ndoo kuimucha hamna, nguvu zimeisha.
Tofauti na kusaidiwa na majirani, upande wa ndugu zenu wanakuja walau kuwaona ama kuwasalimia ama kuwasaidia chochote?
Hawaji, wanakujaga kwa muda, lakini mahangaiko yote tunajiwana sie na mme wangu.
Ila mna ndugu ambao wako hapa mkoani Tabora?
Hamna.
Mna watoto?
Hamna watoto.
Hatukujaliwa.
Hatukujaliwa sie.
Hapo katika hilo eneo kwenye kitanda mmeweka nini?
Kagodoro kashikali miwoza, analalaga mme wangu, mie nalalaga mlangoni.
Kwa unalala chini?
Chini baba, chini.
Kwa hapa mvua ikinyesha ni mtihani kidogo.
Mtihani kanaingia maji, si unaona naweka mchanga.
Majirani wao hawaji kuwachukua mwende mkatulie sehemu ambapo mvua hainyeshi?
Kwa hilo bado kuona.
Okay. Haya, baada ya kumsikiliza bibi yetu hapa, lakini kwa sasa tunapata nafasi ya kumsikiliza babu yetu pia, naye ana haya ya kuzungumza kuhusiana na maisha ambayo wao wanaishi hapa. Pia tupate kumsikiliza, tupate kumuona kile ambacho atakuwa anatusimulia hapa. Babu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Naitwa Mchelemu.
Tuambie, unaishije na mke wako hapa?
Naishi kwa maisha mabaya mabaya hayo, chakula tabu, tunasaidiwa na majirani na wasista ndio wanatusaidia tuunga.
Ndio maisha tunayoishi hivyo.
Nje ya kuwa na tatizo la ulemavu, una tatizo gani pia jingine ambalo linalokabili katika mwili wako?
Ingine tatizo kwa mwili wangu nilivimba vijipu hapa na mpaka leo donda ndo nahangaika nalo, ili linatoka maji tu.
Naona
Donda hili.
kukojoa kule alizaliwa hakojoaji.
Mkojo utoke, unatokea hapa. Ndio matatizo ninayo.
Baada ya kuwa na tatizo hilo, watu gani ambao walikuwa ni wa kwanza kukusaidia kujua kukupeleka hospitali na sehemu zingine?
Nina mtoto wa mkubwa wangu, mwanamke anaolewa. Pale nimeugua ndo alijitolea kutoa msaada wanichangilie wananchi niende Nkinga. Kweli wakachanga, nikaenda Nkinga.
Kwa baada ya kufika Nkinga, walikuambia kwamba una tatizo gani?
Kufika Nkinga ndo wakaniweka mrija. Mrija huo nimekaa nao umefyatuka sasa. Ndo likajitokeza jipu hili. Ndo limepasuka. Penye mrija mkojo uliziba, hautoki. Umeanza kutokea mwenye donda hili.
Mrija wenyewe walikuwekea sehemu gani?
Nini?
Mrija walikuwekea sehemu gani?
Hapa.
Usifunue, sema tu.
Hapa juu.
Okay, sawa.
Juu.
Okay, sawa.
Sasa ndo nalilia uwezo tena wa kupata nirudi hospitali, bora wanipe lile limrija lenyewe kuliko kujikojolea hivi nashinda nguo zinalowana.
Na unafahamu gharama yake ni kiasi gani cha kuweza kutibika tatizo lako ama kusaidiwa?
Siwezi nikalielewa tatizo kule nilitoa 70,000 walizonichangia wananchi.
Awali, kabla hujafikia katika hatua hii, kipindi ambacho bado ni mdogo, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani mpaka ukawa kijana? Shughuli gani ambayo ulikuwa unajishughulisha ya kukuingizia walau kiasi cha fedha?
Nilikuwa najishughulisha na kazi ya kushona kamba. Ndio nilikuwa napeleka mnadani nauza, napata kakibaba. Sasa kazi hiyo ya kushona ni uwezo uliisha.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Mwaka huo. Hii pia hatukusoma, hatujui miaka.
Tangu upo katika matatizo haya, kuna uongozi wote wa serikali ambao ulikuja kwa ajili ya kuwasaidieni?
Sijaona. Kuwaga na anakujaga mama Kulwa. Ngoja mimi niwasimame, nisimame serikali iwasaidie na ugonjwa wako huo upelekwe hospitali ukatibiwe.
Anatusaidiaga mwenyekiti na balozi.
Ndio wanawasaidieni hao. Aha. Kuna mradi wa kusaidia kaya maskini unaitwa TASAF. Mzee, unaofahamu?
Kusaidia
ambao hawa wanajishughulisha na kuwasaidia watu ambao katika mazingira magumu. Kuna kiasi cha pesa ambacho huwa wanawezeshwa. Je, mradi huu unaofahamu?
Hilo hatujaona kwamba kusaidiwa hela.
Kwa huo mradi hata bibi wewe ufahamu TASAF?
Yeah. Hatupati chochote, tunaisikiaga tu inapita. Lakini si hapa hii.
Hamuujui TASAF.
Pasa kuna tunaisikia tu. Wengine tunasikia wanapata, sisi hapa hatupati.
Mpenzi mtazamaji wa CG Online TV, hii itatupatia nafasi ya kumtafuta mwenyekiti ili atuambie mradi huu wa kusaidia kaya maskini TASAF haujafika kwa wazee hawa ni kwa nini, na nini hasa ambacho kimepelekea kwamba wazee hawa wasiwepo katika mradi huo wa kusaidia kaya maskini.
Halo.
Habari yako mama?
Nzuri tu, habari za kazi?
Salama tu, habari ya majukumu?
Nzuri tu, naongea na nani?
Unazungumza na Waitume Mashaka kutokea CG Online TV. Bila shaka wewe ni makamu mwenyekiti.
Ndio, mjumbe wa serikali ya mtaa, nimekaimu kama kwa nafasi ya mwenyekiti.
Sasa sisi tuko hapa, kuna wazee tumewakuta hapa wanaishi katika mazingira ambayo ni magumu kidogo, kwa mzee Mchele.
Ndio. Hapa mtaani kwangu yupo mzee mmoja anaitwa Mzee Mchele, ni kweli.
Sasa sisi tuko hapa na tulikuwa tuna shida kidogo ya kuzungumza na wewe maongezi mawili matatu, na kuna baadhi ya vitu tu tunataka tuvifahamu kutoka kwako.
Sawa, kwa sababu sio mbali kutoka hapa, basi naweza nikasema kama dakika 10 hivi nitakuwa nimeshafika.
Basi sawa, na sisi tunakusubiri hapo, utatukuta hapa.
Asante.
Baada ya uvumilivu wa dakika kadhaa za kumsubiri mjumbe ambaye anayekaimu nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Mlenda, kwa sasa amekushafika hapa na tunapata nafasi ya kuzungumza naye na kuweza kuongea naye mawili matatu kuhusiana na familia ya mzee Mchele Maganga.
Naitwa Mwanahawa Koja, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa sasa nakaimu nafasi ya mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti wangu yuko safari. Labda nianze kwa kusema kwamba Mzee Maganga Mchele ni mkazi wetu. Takribani nimeanza kumfahamu sio chini ya miaka 15. Lakini katika vipindi vyote vya uongozi ambavyo nimeweza kuwa madarakani nikiwa kama mjumbe miaka 5 iliyopita na hii 5 ambayo namalizia sasa, nimeweza kumfahamu mzee huyu na akiwa katika mazingira ambayo kwa kweli sio mazuri sana au sio mazuri kabisa. Maana nikisema sio sana nitakuwa bado sijamtendea haki. Mzee Mchele kwa kweli ni mzee wetu ambaye tunaishi naye hapa, lakini ana matatizo makubwa sana. Kwanza kimaisha, kwa kweli hali yake ni duni sana. Tuliweza kupokea taarifa zake za kuumwa katika uongozi wetu wa serikali ya mtaa. Tuliweza kufika hapa tukiwa na mjumbe ambaye na wakati huo alikuwa anakaimu nafasi ya mwenyekiti ambaye anaitwa Bwana Alifa na dada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Joha. Tuliweza kufika hapa kwa ajili ya kujitolea kumsaidia mzee huyu. Tulipofika hapa nyumbani kwake tukazungumza naye, akatuelezea kwamba anasumbuliwa na tatizo la kuziba mkojo. Kwa hiyo akatupa maelezo kwamba amekwenda hospitali lakini anapaswa kurudi hospitali tena, isipokuwa hana pesa za kuweza kumfanya arudi hospitali. Tukamuuliza ni hospitali gani, akasema kwamba ni Nkinga. Basi sisi kama viongozi wa mtaa tukiwa na mjumbe mwingine ambaye alikuwa anaitwa Alifa na dada mmoja anaitwa Joha ambaye anajitoa toa katika shughuli hizi za kusaidiana katika kazi zetu za mtaa kama balozi. Kwa hiyo tukaingia mtaani, tukaenda kuwaomba wananchi wetu ambao tunaishi nao katika mtaa ili tuweze kumsaidia mzee Mchele. Kwa hiyo kwa kweli wananchi walijitolea kwa kiasi Mwenyezi Mungu alichowajalia, tukafanikiwa kupata shilingi 130,000. Na mzee Mchele alisema kwamba hospitali alikuwa anatakiwa apeleke shilingi 70,000. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa hizi 130,000 ina maana mtaweza kupata nauli ya kuwafikisha huko pamoja na hela ya kutumia hizo siku mbili ambazo mtakuwa hospitali. Kwa hiyo tukawa tumekabidhi ule mchango ambao uliweza kumfanya mzee Mchele aende hospitali. Lakini baada ya hapo aliporudi, tulipokuja kumuona akasema kwamba zinahitajika pesa nyingine nyingi zaidi, kwa sababu imeonekana kwamba anatakiwa afanyiwe operation ili waweze kurudisha njia halisi ya mkojo ambapo unapashwa kutokea. Maana kwa sasa anapata haja ndogo kupitia sehemu kidogo ya juu kwenye tumbo hapo ndio walipomfanyia upasuaji wa awali, yani kumsaidia ili aweze kuendelea kusurvive. Kwa hiyo sasa sisi kama mtaa tukaona hili kidogo kwa kweli liko juu ya uwezo wetu, ni kwamba pesa zinazotakiwa ni nyingi na taratibu za kuchangisha zina taratibu zake. Huwezi kwenda kwa mtu tu kumwambia tunataka mchango bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo tangu hapo tulishindwa kweli kumsaidia mzee Mchele kwa sababu hatukufuatilia ule utaratibu wa kwenda kuomba kibali kwa mkuu wa wilaya ili tuweze kwenda kuchangisha kwa watu ambao watakaoguswa kumsaidia mzee Mchele.
Kumekuwa kuna jambo ambalo linahusiana na serikali la mradi wa kusaidia kaya maskini TASAF. Wazee hawa mmewaandikisha?
Ningeomba nielezee hapo kuhusu hiyo TASAF. Wakati mradi wa TASAF unaombewa kwenye kata yetu ya Ipuli, wakati huo ilikuwa kata bado haijagawanyishwa. Kwa hiyo mradi huu ulivyoombwa uliombwa kwa jina la mtaa wa Majengo, maana kata yetu ilikuwa na mitaa mitano. Kwa hiyo mradi pia ulipokuja ulikuja kwa jina la mtaa wa Majengo, lakini wakati huo ilikuwa kata tayari imeshagawanywa na mitaa imeshagawanywa. Kwa hiyo mtendaji wa kata alifanikiwa kuwaita wenyeviti wote wa mitaa na kuwapa maelezo kama yalivyokuja kutoka serikalini kwamba huu mradi kweli umekuja, lakini umekuja kwa jina la mtaa wa Majengo. Kwa hiyo utasimamiwa na mwenyekiti wa mtaa wa Majengo, lakini utafika maeneo yote, yani kwenye mtaa mzima ambao mwanzo ulikuwa ukiitwa Majengo. Kwa mwenyekiti wa mtaa akaunda kamati yake, yule mwenyekiti wa mtaa wa Majengo sasa akaunda kamati yake ambao walikuwa sasa wanatakiwa kuja kuhakiki au kufanya sensa ile ya kutambua watu ambao ni kaya hizo ambazo zinahitaji kufadhiliwa au kuingizwa katika huo mradi. Na walifanikiwa kumfikia mzee Mchele. Wakaenda sasa, wakati wanajaza yale madodoso, hatukuweza kujua kwamba ni vigezo vipi walitumia mpaka mzee Mchele hakuwemo kwenye mradi. Kwa hiyo baadaye majina yalivyorudi, jina la mzee Mchele halikurudi kama mlengwa ambaye anatakiwa kupata fedha hiyo ya TASAF. Kwa hiyo sisi baadaye tulifuatilia, tukaenda mpaka kwa mtendaji, tukaandika barua mpaka kwa mratibu wa TASAF, lakini walisema kwa sababu mradi umeshaanza, itakapofikia kwamba wanatakiwa sasa warudi kwa awamu nyingine, wataweza kuja kufanya uhakiki upya. Kama wataona vigezo vyake vinakidhi kama sisi tulivyoona, basi wataweza kumuingiza kwenye mpango huo wa mradi huo wa TASAF. Lakini mpaka sasa mzee Mchele hapokei pesa ya TASAF.
Kuna vigezo gani ambavyo vinaangaliwa na mtu kuweza kuunganishwa kwenye mradi huu wa TASAF?
Sasa vigezo wanavyovitumia wao siwezi kuvitambua vyote, lakini kigezo cha kwanza walisema kwamba mle mpango ni wa kunusuru kaya maskini. Kwa hiyo mimi binafsi au sisi binafsi kama serikali ya mtaa wa Majengo tuliona kwamba yeye ni kaya maskini, kwa hiyo anakidhi hivyo vigezo. Lakini vigezo vingine tena ambavyo vilikuwa vinaangaliwa labda kwa upande wa pili, inawezekana kwa sisi hatuvijui mpaka wao wakaamua kumtoa, lakini sisi tunaona kwamba anakidhi vigezo kwa sababu ni kaya maskini na ni maskini sana, kwa sababu mzee wetu huyu pamoja na kuwa ni maskini lakini pia ana ulemavu wa viungo, lakini pia amepata ugonjwa ambao kwa kweli ni mkubwa na unamtesa mno, na hana mtu ambaye anaweza akabeba jukumu lake moja kwa moja kumsaidia.
Na awamu hii nyingine ya mradi huu wa TASAF inatarajiwa kuanza lini tena?
Sijajua itaanza lini, lakini sisi tuliambiwa kwamba mradi umefikia mwisho, kwamba ni wakati wowote watasitisha kutoa ile fedha na wataanza kuhakiki upya. Na nafikiri labda inaweza ikawa ni mwakani, lakini tangu mwaka jana mimi nilisikia kwamba mradi umefikia mwisho.
Kutokana na hali ya wazee hawa, wanasaidiwaje ikiwa mradi huu bado haujaunganishwa?
Kwa kweli, maana naona mpaka nimeshusha pumzi kwa nguvu sana. Yaani ni kwamba msaada kwa wao wazee wetu utaendelea kuwa mikononi mwa Watanzania ambao watakuwa wameguswa na kumuonea huruma, na serikali kama itaona kwamba kuna uwezekano wa kumsaidia, basi sisi tunaomba wamsaidie. Lakini mpaka sasa mzee anaishi kwa upendo wa Watanzania wanaoweza kumsaidia, na haswa wa majirani ambao wanamzunguka.
Kama serikali ya mtaa mnashiriki vipi kuhakikisha kwamba wazee hawa wanapata chakula kila siku na wanakaa katika mazingira mazuri?
Kwa kweli nisiseme kwamba eti sisi kila siku tunahakikisha, ni kwamba ni kama nilivyosema kwamba kwa sababu sisi wote tunaishi karibu hapa, kwa kila mtu yani anasaidia kwa jinsi anavyoona yeye anaweza. Na kama utaangalia hapa, ndugu mtangazaji, mazingira haya, nafikiri kabla hujafika hapa umepita kando kidogo, mazingira hapa wananchi wote wanaonekana, wengi wanaonekana vipato vyao kidogo ni vya chini kiuhalisia, ni wachache wapo, hatuwezi kusema hamna kabisa. Lakini pia na mara nyingi sana tumeona kwamba kwenye kujitoa linabaki swala la mtu mwenyewe binafsi kwamba ameguswa kiasi gani.
Mtazamaji wa Cg Online TV, kama jinsi ambavyo umewasikia wazee hawa na umeona pia wazee hawa ambapo wapo katika eneo hili, lakini pia umeona mazingira ya ndani ambapo wao wanapoishi, lakini pia umeona jinsi ambavyo wapo katika eneo hili. Ni nyumba ambayo imezungushiwa manyasi, ni nyumba ambayo pia mvua ikinyesha wanakuwa katika mtihani mkubwa sana kujua wanafanya nini.
Wananyeshewa na mvua ndani, lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji wa CJ Online TV, unapaswa kuweza kuangalia kwa jicho jingine kuweza kuwasaidia wazee hawa ili na wao walau wapate sehemu nzuri ya kujistiri, wapate kitu ambacho kitakuwa kinawasaidia kila siku wao kuendelea kuendeleza maisha yao. Tumeona kwa asilimia kubwa wanapata msaada kutoka kwa majirani, iwe ni asubuhi, mchana na usiku, ili waweze kupata chochote kitu. Ni eneo kubwa sana ambapo ukitazama, mpenzi mtazamaji, lakini pia tumeangalia ndani palivyo, wanastahili kusaidiwa na wana haki ya kusaidiwa. Watazame kwa jicho jingine, watazame kwa jicho la huruma, kiasi cha kwamba hawa ndio wazee wetu ambao wako katika eneo hili la Ipuli. Mazingira ni magumu, wanahitaji chakula, wanahitaji sehemu ya kulala, godoro zinahitajika, lakini pia kwa yule ambaye atakuwa na uwezo basi ajaribu kuwajengea eneo hili walau chumba na sebule itakuwa inatosha sana. Mimi naitwa Waitume Mashaka kutoka katika eneo hili kwa siku nyingine tena hii nikiwa na mwenzangu Lukungu TZ. Tunakushukuru sana.